Hello cousins, let's do a review ya wageni waalikwa kwenye harusi ya Misaki 2025. Zaylissa, Mrs. Manara is that girl. Ana collection anamtumia vizuri brand ambassador, the dress, accessories, makeup, hair. Unaona kabisa team ilikaa, ikazungumza, wakaplan na kudeliver. She showed up and showed up. Both looks kwenye mahari na reception. She served, ate and left no crumbs. Nandy hatukumwona kwenye mahari day, lakini alishow up kwenye reception and hands down the girl alipendeza, guys. This is how you show up on a superstar's wedding while you're a superstar yourself. Fitting was on point, color combination on point, fabric giving rich, makeup, hairstyle, everything came together beautifully. You can tell the whole team ililipwa vyema kabisa, wakatulizwa vichwa, wakabuni, wakashona, wakampa look inayotakiwa. Paula Kajala on the other hand ametuonyesha grow up yake, like I'm not a little baby no more, nimekuwa. Kwenye mahari day na reception day kote alipendeza. Wakati kwenye mahari alikuwa na mermaid dress ya sare ya kitenge. Kwenye reception alivaa ball gown yenye mpasuo mbele. Makeup, hair and accessories kwenye both looks were on point. She's giving us growth and we are here for it. Wema Sepetu kwenye mahari day alivalia strapless dress, the color combination ya kitenge, headpiece na hand fans ilikuwa perfect. As usual, face card never declines. She chose to be a Cinderella kwenye reception ambapo alivaa cold shoulder ball dress, makeup, accessories, hair was beautiful. Tatizo linakuja kwenye rangi, cousins. Hupaswi kuvaa nguo nyeupe kwenye harusi ya mwenzako. Tunadhani kama ingekuwa rangi nyingine tungekuwa tunaongelea a 10 over 10 look. Gigy Money alipendeza kwenye siku zote mbili. Gigi ni yule silent slayer. Kama steak hivi ni ile well done. Haijawa overcooked wala low cooked. Just perfectly executed. Lulu Diva on the other hand alikuwa na looks tatu. Moja ilikuwa ni ya mahari day, alipendeza sana, sare ilishonwa vyema, kila kitu kilitulia, the color combination, the design, the fitting, the details zilikuwa very gorgeous. Reception alikuwa na looks mbili, nyeusi na moja ya silver. Both looks zilikuwa nzuri, lakini tuna prefer nyeusi zaidi, iko more eventful kuliko hii ya silver. The silver look is giving after party look, kama ilikuwa kwa ajili ya hiyo then tunaweza kuelewa. Well, Fahyma aka Mama Chui was a total package. The look screams classy and luxury. She looked phenomenal. Wolper alisema nguo zake ziliharibiwa. Kiukweli kama unampenda mtu unaweza ukamwelewa. Wolper alishindwa kutokwenda, but sister, when it comes to doubt, always choose black. Ungeenda tu na dress yako nyeusi nzuri. This whole look is messy from the feet to the bag, a messy situation going on. Kulikuwa na wageni waalikwa wengine ambao tutakuwepo hapa, kisha tuambie nani unampenda zaidi na looks zake. Signing out, Misaki 2025, AfroSwagga.